Vipi?
Nimefukuzwa.
Wamekufukuza tena? Mimba tu ndo akufukuze jamani kweli. Angekuwa mtoto si ndo angemuua kabisa. Sasa hapa sijui ukasema ni mwanamke wangu bure. Halo?
Steven, habari yako?
Salama kwema Zu?
Kwema, mbona toka jana hujatokea kazini?
Yaani hapa ndo najiandaa hivi, ndo navaa suruali hivi. Ndo navaa suruali nije.
Basi, maana bosi ashatafuta mfanyakazi mwingine.
Ametafuta mfanyakazi mwingine.
Ndio.
Zu, mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa nashughulikia masuala ya nani ya kifamilia jamani. Naombeni nije.
Basi.
Au unanitania?
Ni serious kwa sababu hujatokea kazini na hujatoa taarifa yoyote.
Sasa mimi sasa kwa nini atafute mtu mapema yote hiyo jamani? Au twende tukakae kwenu wote?
Sasa mimi nyumbani nimefukuzwa, nimeambiwa nije kwako na tena nataka tena tuende tukakae nyumbani kweli jamani.
Naomba twende tukawabembeleze kwa sababu si unaona mimi kazini. Naomba twende tukawabembeleze basi tukae kwenu.
Ukifika pale unaongea mwenyewe, mimi siongei.
Twende.
Mimi nakwambia mpigage hanya hapo au hembasi akwambia kabisa ukweli.
Huyo anya anaingiaje vipi humu jamaa, mbona unataka kunichanganya wewe? Ah.
Wewe mpigie hapo, mwambie kule Mwankinga kule tulivyo kule. Mpigie tu hapo ujue ukweli kabisa.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa nachotaka ni idadi ya ng'ombe.
Sukuma. Sukuma pako wazi. Hii bakosha. Lafu wizela kyange nawe. Oshokela ke. Wewe hizo demu ile labda dawela wengi na wizela kyange.
Ah, samani.
Yaani hata salamu hakuna. Kwani hakuna wakubwa. Songea naongea na huyu. Lafu umeijali ni hapa.
Lakini kaka Watagala, ungetusikiliza hata kidogo.
Hebu mtuambie ni kitu gani kilichowaleta hapa?
Msikilizeni huyu.
Kwanza habari za saa hizi.
Hebu tuende kwenye pointi.
Kwa kweli kwanza naombeni mtusamee sana. Naombeni mtusamee kwa kweli, anakiri tumekosea. Mimi niko tayari kukaa naye. Naomba mniruhusu mimi niishi naye jamani.
Kwa hiyo unataka kukaa naye, si ndio?
Nitashukuru sana kama mkiniruhusu niishi naye.
Okay.
Kaka zangu.
Yaani mimba yako wewe vipele napata mimi. Mwaka huo. Acha basi pole pole. Unasikia shingoni hichi cha huko chini nacho kinasema. Unanitekenya bwana. Unanitekenya, acha ujinga. Utanitekenya ndani bwana kule.
Loveness. Nikiwa kama kaka mkubwa, nimelizia mahusiano yenu na nawatakia baraka njema, mkaishi kwa amani kabisa.
Oh my God.
Asante. Nashukuru sana. Unajua kipindi naingia hapa nilipomwangalia shemeji wa Tagala alinistua. Kweli sura sio roho. Nilikuwa nawaza tutawezana kweli kukaa humu ndani. Mimi nashukuru sana. Nisamehe shemeji.
Usijali, usijali. Yaani karibu hapa ndo nyumbani. Usijali kabisa, wewe kuwa na amani.
Eti
Kuwa na amani kabisa. Yaani hapa ndo nyumbani.
Karibu sana.
Asante. Chumba chetu kiko wapi?
Chumba gani tena?
Kumbe hamkutuelewa. Yaani namaanisha niwe naishi naye hapa kwenu.
Wapi?